Mpendwa msikilizaji, ninayo furaha kukualika siku ya leo tena. Mimi ninayezungumza na wewe ni mtumishi wa Mungu Ndoromi Magoti. Siku ya leo tuko na ujumbe wa pekee sana. Ujumbe wetu unasema, ni lini Mungu utapita kwangu? Ni lini Mungu utapita kwangu? Ndiyo ujumbe wetu siku ya leo. Na tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, asante. Asante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji kuwa pamoja nami kwa ujumbe wa siku ya leo. Ukatubariki Mungu katika jina la Yesu, amina. Lini utapita kwangu? Lini Mungu utapita kwangu? Wakati fulani unaweza ukajiuliza maswali mengi, kama mwanamke mmoja ambaye alijiuliza maswali ambayo alikosa majibu, ambapo mwanamke huyu mume wake amekufa na watoto wake wamekufa na bado wanamsumbua ndugu zake na kumwambia kwamba katika vifo ambavyo watoto wako na mume wako wamevipata, wewe ndio kisababishi kikubwa. Mama huyu alitoa machozi. Mama huyu alilia. Mama huyu alikosa furaha ndani yake. Mama huyu alikosa amani. Mama huyu alijiuliza maswali mengi. Je, mimi ni mchawi? Je, mimi ni muuaji? Je, mimi kwa nini nilikubali kuzaa? Je, mimi kwa nini nilikubali kuolewa? Alijiuliza maswali mengi ambayo alikosa majibu na alibaki analia. Mama huyu nilimwonea huruma sana. Amebaki peke yake na ndugu mmoja tu ndiye aliyebaki kumtia moyo, lakini alijiuliza swali la namna hii pia, kama wanawake wengine wanapopitia changamoto. Huenda alijiuliza swali hili, ni lini Mungu utapita kwangu? Ni lini Mungu utapita kwangu? Huenda alijiuliza maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, wakati wa changamoto iwaye yoyote ile, wakati wa shida na magumu ambayo yanakukabili mbele yako, usiangalie jitihada zako kwanza. Mtazame Mungu aweze kupitisha mkono wake, aweze kutendea uweza na nguvu yake katika maisha yako. Katika kitabu cha Marko sura ya 5, Marko sura ya 5, tunapata kisa kimoja cha mwanamke mmoja ambaye mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke aliyefanikiwa, lakini ni mwanamke ambaye ndani yake kuna ugonjwa. Magoti unasema nini? Sikiliza. Mwanamke huyu ambaye nilipata fursa ya kuzungumza naye alisema maneno machungu sana, lakini nikamwambia Mungu ni muweza wa yote. Mwanamke huyu wa Marko sura ya 5 Ni mwanamke ambaye amefanikiwa maishani. Ni mwanamke ambaye alikuwa na familia. Ni mwanamke ambaye alimpenda mume wake. Ni mwanamke ambaye aliwapenda watoto wake. Ni mwanamke ambaye aliwapenda ndugu zake. Lakini mwanamke huyu ingawa amefanikiwa, ndani yake kuna ugonjwa. Mwanamke huyu ingawa aliwapenda majirani zake, lakini mwanamke huyu anatengwa kwa sababu ya ugonjwa wake. Biblia inasema hivi, sura ya 5 ya kitabu cha Marko na aya ya 25, tutasoma mpaka aya ya 35. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Mpendwa, Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 5 tunasoma habari ya mwanamke huyu. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyu ameteswa kwa mikono ya matabibu wengi kusimfai kitu. Biblia inazungumza habari ya kutokwa na damu. Kwa hiyo ni damu ambayo haikatiki. Mwanamke huyu alikuwa anablidi damu isiyokatika. Alikuwa anatokwa na damu kwa muda wote mfululizo. Turudi nyuma kidogo. Mwanamke huyu ambaye familia yake, yani ukoo wake, ulisema kwamba yeye amehusika. Ameniruhusu niweze kusema kisa hiki ili wengine pia wajifunze. Maana aliruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe, na badala ya hapo Mungu akamuonekania. Alipoonekana, wale ndugu zake walikuja kumuomba msamaha kwa maneno mabaya na matamshi mabaya aliyotamkiwa.
Tuendelee mbele kidogo. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye alikuwa ana bleed kwa muda na bleed yake isiyokatika, lakini ni mwanamke ambaye amefanikiwa katika sheria za ceremonial laws cha kipindi cha Musa. Mwanamke ambaye ana bleed kwa muda mrefu au anatokwa na damu kwa muda mrefu, huyu huonekana ni najisi. Kwa hiyo hapaswi kuchangamana na watu wengine ambao hawana ugonjwa huo ambaye yeye ako nao. Sasa mwanamke huyu ameteseka kwa muda wa miaka 12, amekimbia kwa madaktari wengi, amejigharamia, lakini kusimfae kitu. Kumbuka, yeye ni najisi, yeye hatakiwi kukaa mahali pa mkusanyiko wa watu wengi. Kwa lugha nyingine, anapaswa akae peke yake nyumbani mwake siku zote, hapaswi kuelekea mahali popote. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alikuwa ni najisi, ni mwanamke ambaye alikuwa ana mtengo, ametengwa, yuko peke yake. Mume aliyekuwa anampenda yuko pembeni, watoto ambao huenda alikuwa nao aliyokuwa anawapenda nao wako pembeni, na majirani ambao alikuwa anawapenda na wanampenda wako pembeni. Kwa lugha nyingine ya kwamba hawamuhitaji kwa sasa mpaka ugonjwa wake umuondoke. Mara baada ya ugonjwa wake kumuondoka, maana yangu ni ugonjwa anapopona ugonjwa wake ndipo tutarudi. Ninaangalia habari ya kiroho au ibada ya mwanamke huyu, maana yake ibada yake iliharibika. Marafiki zake ambao aliokuwa nao kanisani walikata miguu wasifike kwake, kwa sababu ni najisi, kwa sababu ni mgonjwa, hapaswi kukutana na watu ambao hawana ugonjwa huo. Kwa hiyo yuko peke yake. Kwa hiyo mwanamke amefanikiwa, ametumia gharama nyingi nyingi kwa ajili ya kujigharamikia kurudisha afya yake, lakini ilishindikana. Magoti, unasema nini? Mwanamke huyu amejigharamikia pesa nyingi. Yawezekana angekuwepo kipindi hiki, angesafiri nchi baadhi baadhi, huenda angeenda hata India, angeenda Geneva, angeenda Ujerumani kwa ajili tu ya kupata uponyaji, kwa ajili ya kupata uponyaji. Lakini mwanamke huyu amegharamikia vitu vyote, amekutana na madaktari bingwa ili aweze kupona, lakini ilishindikana. Nataka kusema nini hapa? Wakati madaktari wanaposhindwa, Mungu hajawahi kushindwa na hana historia ya kushindwa. Nafasi ambayo madaktari wameshindwa ndiyo Mungu anaichukua aweze kumponya mtoto wake. Mpendwa, haijalishi umefikia katika kiwango ambacho hauwezi tena, na unajiuliza swali ambalo wengi walijiuliza, ni lini Mungu utapita kwangu? Inafikia hatua Unajiuliza swali la namna hii ya kwamba ni lini Mungu, ni lini Mungu utapita kwangu, utapita kwa wazazi wangu, utapita kwa mtoto wangu? Ni lini Mungu utapita katika biashara yangu? Ni lini Mungu utapita katika mahali ambapo siwezi tena? Ni lini Mungu? Mwanamke huyu alijiuliza swali la namna hii, lini Mungu utapita kwangu? Lini Mungu utapita kwangu? Wengi wanajiuliza swali hili, ni lini Mungu utapita kwangu? Mwanamke huyu ametokwa na damu kwa muda wa miaka mingi na amepita mikononi mwa madaktari bingwa. Ni mwanamke ambaye alikuwa ana mali, ni mwanamke ambaye yawezekana alikuwa ana cheo, ni mwanamke ambaye yawezekana alikuwa akipigiwa saluti, lakini mwanamke huyu ibada yake inaharibika, marafiki zake wanakaa kando na yeye, anabaki peke yake. Lakini tumaini lake limebaki sehemu moja tu. Ingawa madaktari wameshindwa katika ugonjwa wake. Madaktari wanasema mama huyu wakati huu angekuwa anaumwa ugonjwa ambao unaitwa hemorrhage. Ni hemorrhage mwanamke huyu. Kwa hiyo kwa kipindi kile mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ametengwa kwa maangalizi ili abaki, alafu atakapopona maisha yanaendelea. Kwa hiyo mwanamke huyu ingawa amefanikiwa lakini hawezi, lakini alijigharamikia. Hali yake ilizidi kuwa mbaya na tumaini lake lilibaki kwa Yesu peke yake. Na amefikia mahali ambapo hawezi sasa, anatamani aweze kupata msaada. Imefikia hatua amekata tamaa, lakini tumaini lake limebaki kwa Yesu. Lakini huyu Yesu hajui, haelewi ya kwamba atampata wapi. Sasa anajiuliza swali hili, ni lini Mungu utapita kwangu? Ni swali ambalo anajiuliza, ni swali ambalo wengi ambao wameteseka na magonjwa wanajiuliza, ni lini Mungu utaniponya? Ni lini Mungu utapitisha baraka katika maisha yangu? Ni lini Mungu utapitisha uponyaji ndani ya wazazi wangu? Ni lini Mungu utapitisha uponyaji dhidi ya mwili wangu? Ni maswali ambayo wengi wanajiuliza, na ndilo swali ambalo mwanamke huyu alijiuliza kwa muda mrefu na haelewi swali hili litajibiwa vipi. Lakini wakati alipokuwa amekaa akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu hakungoja, hakusubiri. Pale pale yawezekana alichukua kitenge chake akajifunga, maana amejua siku yangu imefika, kwa hiyo lazima niende nimtafute Yesu. Wakati fulani, hata kama hali yako ikiwa mbaya kiasi gani, usiache kumtafuta Yesu. Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu alikuwa anatembea na msiba wake. Maana yake alikuwa anatembea akiwa ni marehemu. Alikuwa ni marehemu ambaye anatembea. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu yalitimizwa ndani yake, Biblia inasema ya kwamba alitoka, na alipokuwa anatoka alisema moyoni mwake, nitaligusa upindo wa vazi lake nami nitapona. Nami nitapona. Kwa hiyo ndio ndani ya moyo wake alianza kujenga Hoja ndani yake ya kwamba nikikutana tu na Yesu nitagusa upindo wa vazi lake nitapona. Maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo alienda akiwa na hoja ya kwamba nitagusa upindo wa vazi la Yesu na mimi nitapona. Na wala hakuwaza ya kwamba nitaenda kwa Petro, hapana. Hakuwaza nitaenda kwa Yohana, hapana. Hakuwaza ya kwamba nitaenda kwa Yuda, hapana. Hakuwaza nitaenda kwa Yakobo, hapana. Hakuwaza nitaenda kwa Simeon, hapana. Lakini alisema nitaenda kwa Yesu nami nitagusa upindo wa vazi lake tu nitapona. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema, akaimba, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sitaogopa maishani mwangu, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Alipofika kwa Yesu tu, alipogusa pindo la vazi la Yesu, alipona pale pale. Haleluya. Wakati unapoamua kwenda kwa Yesu, Yesu anakuponya pale pale. Sasa mara baada ya kugusa upindo wa Yesu alipona. Alafu Yesu akasikia ndani yake ya kwamba nguvu zimemtoka. Akafahamu nguvu zimemtoka. Akauliza, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Petro akasema, mwalimu, unauliza ni nani aliyekugusa mavazi yako wakati watu wengi hapa wamekuzingira? By the way, wakati huo ambao Petro anauliza ya kwamba Mungu Yesu, ni kwa nini unauliza swali la namna hii? Hakujua ya kwamba ni mguso usiokuwa wa kawaida ambao umemgusa huyu mwanamume. Ni mguso usiokuwa wa kawaida, ni mguso wa imani, ni mguso wa kumponya mtu, ni mguso wa kumwondolea mtu mzigo wake, ni mguso ambao unamtoa mtu katika hali mbaya, ni mguso ambao unamtoa mtu katika changamoto yake, ni mguso ambao unampeleka mtu katika furaha yake moyoni kutimilika. Lakini Petro hakujua hilo. Lakini aliyeguswa Yesu alifahamu mguso huu sio mguso wa kawaida. Na mwanamke huyu hakuondoka mara baada ya kupona, aliketi pale pale. Na Yesu wakati anahoji ni nani aliyenigusa, yuko pale pale. Aliingiwa na hofu. Biblia inasema hivi katika aya ya 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Alijua hali yake iliyokuwa, alijua msiba wake ulivyokuwa, alijua ugonjwa wake ulivyokuwa, alijua magumu yake ilivyokuwa, alijua ibada yake imevurugika kwa sababu ya ugonjwa huo, alijua marafiki zake wamemtenga kwa sababu ya ugonjwa huo, alijua familia yake imemtenga, mume wake anayempenda na watoto wake wanaowapenda wamemuacha kwa ugonjwa huo. Kwa hiyo alijua, alifahamu lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Sikiliza, alivyomwambia kweli Yesu, alimwangukia Yesu miguuni pake, akamweleza yote yaliyompata.
Kweli yote, hakuficha hata kidogo. Akamwambia, Yesu alimwambia, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe, sikiliza, usiwe na msiba wako tena. Nenda kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Ndiyo ilikuwa hoja yenye nguvu kwa Yesu. Yesu akamtia moyo tena ya kwamba binti yangu, imani yako imekuponya. Mpendwa, hata kama ukipita mahali ambapo dhoruba imekuzunguka, ukame umekuzunguka, magonjwa yamekuzunguka, katika hali yoyote ile ambayo imekupata, ambayo imekuumiza moyo, usiache kumtafuta Yesu. Mtazame Yesu peke yake. Teso lako mpe Yesu, changamoto yako mpe Yesu, na Yesu atakutendea amani ya moyoni mwako. Bwana akubariki. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akutendee amani ndani yako. Bwana akupe tumaini ndani yako, sawasawa na neno lake. Bwana akubariki sana. Na tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa nasi katika ujumbe wa siku ya leo. Mbariki mpendwa msikilizaji wangu, ukamponye mahali anapoteseka, ukamponye ugonjwa wake, kamponye ndugu yake, ukamtetee Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu hata aliyekuwa mgonjwa Mungu unaenda kumponya. Katika jina la Yesu, amina. Bwana akubariki. Asante.